Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less, privilege.
Wanakijiji wa Unyinga, naona leo tumefika hapo kwa ajili ya kukabidhi hiki kisima ambayo tulikuwa tumefadhili, na kama unavyoona hii bango inavyosoma, kisima hiki ni kisima cha namba 340 ambayo sisi taasisi yetu imeweza kuchimba, na kisima hiki kimefadhiliwa na waumini wa msikiti wa Shia ambayo iko Dar es Salaam, na msaada huu ulikuwa umetolewa kwenye mwezi wa Muharram kwa ajili ya kuadhimisha siku ya Ashura. Kwa hiyo leo tumepita rasmi hapo kwa upande wa vijiji sita za Singida. Tumechimba visima hivyo na leo hii ni ya tatu ambayo tunakabidhi. Kwa hiyo tunawashukuruni sana kwa ushirikiano wenu, na ni matumaini yangu kwamba kisima hiki kitapunguza adha ya maji pia na kitaweza ikatunzwa vizuri. Mbali na hiyo, bado kesho tutaendelea kukabidhi hizo visima vitatu vilivyobaki, na baada ya hapo tunaenda Kondoa. Kondoa tunaenda kukabidhi visima vinne. Huko Kondoa siku za nyuma tumeshachimba visima kama 21, na hizo vinne vitakuwa vinajumlisha jumla kuwa visima 25 kwenye vijijini pale kwenye wilaya ya Kondoa. Kwa hiyo kwa kifupi tu kwamba ndio shughuli yetu kubwa kama taasisi ya The Desk and Chair Foundation, na huko nyuma pia maeneo hayo kwenye maeneo ya Itigi pia tulikabidhi visima kama viwili ambavyo tuliwachimbia wanakijiji wa pale. Lakini naona nimeongea na mmoja ya viongozi hapo, amesema kwamba bado panahitajika visima vingine, lakini basi utakapopata fursa naomba tuongee na wafadhili kwa njia hii, na sisi tutawafikishia salamu zenu za mahitaji ya visima, ili tuone kama tukiweza kufanya sasa hivi kabla mvua kubwa hazijaanza visima hivyo tunaweza tukakamilisha na ikapunguza tena adha ya maji. Kwa hayo machache, mimi nawashukuruni sana, asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sulemani Salum Misanga, ni mwenyeji wa hapa hapa Unyinga. Kisima hichi mimi mwenyewe tulionana na Ustazi Idi kwa ajili ya kuja kutusaidia maji hapa. Tuna upungufu wa maji, kwa hiyo alikubali maombi yangu na amekuja na mafundi wake wamekuja wakafanya shughuli hii mpaka imekamilika. Kwa hiyo tunawashukuru wafadhili wote waliojitahidi kutusaidia kufanya kazi hii, na waombea kwa Mungu awajalie kila la kheri. Na sisi tumepata faida, tunachota maji hapa, hatuna shida tena ya maji. Na msikiti uko karibu hapa, kama kungekuwa na uwezekano mwingine tungepatiwa hata mabomba ya kufikishia maji kwenye msikiti pale. Lakini kisima hiki si kirefu sana, ni kifupi, ila kuna maji mengi. Kama kuna uwezekano, naomba wafadhili, kama kuna uwezekano watupitishie pale bomba kufikishia mpaka pale msikitini. Nafikiri mmepita pale msikitini, mmeona msikiti hapo. Tuna tabu ya msikiti, tunakuja kuchota hapa tunapeleka msikitini. Kwa hiyo kwa nafasi hii, kwa siku nyingine tunawaomba kama ikipatikana wasaa kidogo, ili tuweze kupata mabomba ya kupitishia maji hayo ya kufikisha mpaka kwenye taasisi ya msikiti. Baada ya hapo sina mengi, labda pia nashukuru kutufikia hapa. Tunawashukuru sana kwa msaada wenu, basi muendelee kutufadhili inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia. Mpaka hapo nitakuwa nimeishia pale. Kuna kisima kingine, kuna ndugu yangu amejitahidi kuchimba pale, amefikisha kwenye maji. Sasa yeye anataka msaada tu wa maringi.
Msaada wa ringi, kama ringi zipo basi atengenezewa pale na pampu yenyewe kama hii. Yuko ndugu yangu amechimba pale karibu, si mbali sana na hapa, ili tuweze kupunguza shida ya maji. Baada ya hapo, ndugu mfadhili, nitakuwa nimeishia pale. Kama nimesahau kitu kingine, basi inshallah Mwalimu Idi yuko hapa ataweza kufikishia salamu hizo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Mwanamisi Ramadhani Misanga. Tulikuwa tuna shida ya maji sana. Sasa hivi tunashukuru Mungu tumetengenezewa maji, hatuna shida tena na maji. Tunashukuru jamani, tunawashukuru na wafadhili wetu. Mungu alipe kila la heri.
Kabla mlikuwa mnachota wapi mama?
Tulikuwa tunahangaika sana kwenye vidimbwi.
Maji yalikuwaje ukilinganisha na maji yaliyopo sasa hivi?
Maji sasa hivi ni mazuri sana kwa kutumia kunywa, kwa kufanyia kila shughuli zetu.
Ya wakati ule yalikuwaje?
Alikuwa mabaya.
Mna lipi la kuambia wafadhili?
Tunawashukuru sana sana, Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri na siku ingine wakuangalie.
Asante.
Aya, bismillah.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sabrina Suleimani Misanga,
Mkazi wa wapi?
mkazi wa Unyinga.
Una lipi la kusema baada ya kupata haya maji masafi?
Tunawashukuruni jamani kwa kututengenezea kisima chetu. Yaani zamani tulikuwa tunahangaika sana, tunachota na kamba. Sasa hivi tunatingisha wala hatupati shida yoyote.
Hali ya usalama ilikuwaje wakati mnachota kwenye madimbwi?
Yaani tulikuwa tunahangaika sana, lakini sasa hivi ni hamna shida yoyote.
Mnawaambiaje wafadhili?
Tunawashukuru sana kwa msaada wao.
Mama, wewe unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hawa Mari.
Ehe, unasemaje kuhusu maji mliyoyapata haya?
Nashukuru sana kwa kutuletea maji. Tulikuwa tunahangaika, tulikuwa tunachota kwenye vidimbwi, sasa kisima kimekuwa na usalama. Na mfadhili tunamshukuru sana, asanteni sana.
Kisima hiki kinawatosha wakazi wote mlioko hapa?
Kinatutosha kwa sasa, lakini kama bado mnahitaji kutuongezea, mtuongezee.
Mi naitwa Pili Hamisi
Mkazi wa wapi?
wa Unyinga.
Ehe, hebu tuambie hali ilikuwaje kabla?
Ilikuwa ngumu sana, tulikuwa tunachota kwenye vidimbwi. Sasa hivi tumeshukuru kwa kututengeneza.
Mnawaambiaje wafadhili?
Nashukuru kwa kututengenezea.
Hapo si ndio vizuri?
Okay, majina yako tafadhali.
Naitwa Jumana Salum kupatikana Unyinga.
Aha.
Nafurahi kwa kukutengenezea kisima. Sasa hivi tunaishi vizuri kwa kufurahi, maana tumepata maji mazuri, tunapendeza. Kama tukioga tutakuwa tunang'aa vizuri na kunywa, na afya yetu itakuwa ni nzuri zaidi.
Wewe umeoa?
Mimi nimeoa na watoto wawili.
Mkeo alikuwa anatumia muda gani kupata maji?
Yaani ilikuwa nachota maji bwawani kabisa na ng'ombe kule. Yaani ilikuwa sio mazuri. Ndio maana kwa sababu naona nimewaka kidogo, napendeza kwa sababu mambo yameshakuwa mazuri kidogo.
Unawaambiaje wafadhili?
Sasa nawashukuru sana, waendelee tena angalau tupate hata kama vitatu tena hivi. Ase Mungu awazidishie kwenda mbele zaidi.
Amina.
Sawa.
Amina. Oya, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Khalid Asmani.
Umeoa?
Nimeoa.
Ehe, hebu tuambie hali ya maji ilikuwaje kabla?
Bwana, hali ya maji hapa kipindi cha nyuma ilikuwa hali mbaya sana. Kwa tunachota kwenye madimbwi, kwa tunachangia na vidudu aina mbalimbali. Lakini kwa sasa tunashukuru Mungu kwa kutuletea kisima kizuri ambacho sasa hivi kina maji masafi. Kwa tunamshukuru Mungu sana. Kwa hiyo tunaomba kama kuna uwezekano, naomba mtuongezee kingine hata angalau hata viwili vitatu. Naona kidogo tufaa kwenye maisha yetu. Tunamshukuru Mungu sana jamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote nichukue fursa fupi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumtakia rehema na nusura mtukufu wa daraja Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Pia niwashukuru wageni wetu kwa kutufikia, pia niwashukuru na wenyeji kwa kuhudhuria. Ndugu zangu, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususa kijiji cha Mandewa, kitongoji cha Unyinga, tunawashukuru sana wafadhili kuweza kutusaidia kupata kisima hichi.
Lakini kulingana na idadi ya watu na kasi ya watu kuongezeka katika kitongoji hiki, bado tunao shida sana ya maji. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zangu wafadhili, ili angalau muweze kutuongezea idadi ya visima hata zaidi ya 5. Kulingana na ukubwa wa kitongoji hiki, sasa hivi unaendea kwenye wakazi nikijumlisha na watoto wanaendea kwenye 3,000. Sasa kwa kisima kama hichi mlichotupatia kitatusaidia, lakini bado tunao adha sana ya upungufu wa visima, hususa tupo ndani ya manispaa na spidi ya uongezekaji ya watu kwenye kitongoji hiki inakuwa kubwa, kwa sababu baadhi ya maeneo yamepimwa na watu wanazidi kuwa na kasi ya kuweza kujenga. Kwa hiyo tunawaomba sana wafadhili ili angalau muweze kutuongezea visima hivi. Laiti tungelikuwa na muda wa kuweza kutembea ndani ya kitongoji hiki, kwa kweli mngeona mazingira yalivyo. Lakini tunawashukuru kwa chanzo cha kutupatia hiki kisima. Pia tuwaombe mtuongezee zaidi ya hivi kama patakuwepo na uwezekano. Nashukuru kwa kutupatia hiki kisima na niko tayari kufikisha taarifa hii hususa kwenye kijiji cha Mandewa, kikiwemo kitongoji cha Unyinga. Tumepata kisima kimoja kwa wafadhili kama nyinyi. Kwa hiyo kwa uchache huo, ndugu zangu, nasema karibuni sana na tunashukuru sana kwa msaada huu, kwani huku nyuma tunao vidimbwi mpaka sasa tunavyo ambavyo tunavitumia kwa kunywa. Kwa kweli tunachanganya na wanyama ambao wasingestahili kunywa pamoja na sisi, lakini kulingana na upungufu wa dhana, unakuta ni kisima ambacho kiko wazi, usiku fisi anakunywa na mwingine na mwingine, basi tunatumia tu kwa sababu hatuna uwezo, tunavumilia tu hivyo hivyo. Lakini kwa hali hii mmetustiri na tunashukuru sana. Kwa uchache huo nasema wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kijiji kinaitwaje? Unyinga. Unyinga. Unyinga oye! Vijana oye! Vijana safi! Kina dada safi! Awali ya yote ni kuamkieni nyote maamkizi yaliyo mema, maamkizi ya dhati kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mswalieni Mtume. Allahumma salli ala. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuziwasilisha rehema na amani kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehema na amani zikiendea kizazi kitaharifu cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba waliowema wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ninukuu aya moja kutoka katika Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kwamba na tumejalia kila kitu uhai wake upo katika maji, kwamba pasina maji hakuna uhai wa viumbe vyote vilivyo hai. Haya ndio maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Kwa hivyo utaona mbele yetu kuna wanyama ambao ni ng'ombe hao, mbuzi na kadhalika, lakini sisi wenyewe wanadamu, lakini pia kuna mimea hapa na vinginevyo. Vyote hivi havina uhai, havina maisha bila maji. Sasa na sisi hapa leo tumekuja kuzindua kisima hiki ambacho kimekabidhiwa leo hii. Waliojitolea Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Lakini kisima hiki utaona kwamba kimefadhiliwa na Shia Ithna Asharia Al-Imamia Dar es Salaam, ndio walikifadhili, lakini kwa malengo makubwa ya siku adhimu ya mwezi Muharram na siku ya Ashura, yani tarehe 10 ya mwezi Muharram mwaka wa 61 Hijiria, kuna tukio zito lililotokea kwa kizazi kitukufu cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ambapo Waislamu wote mwafahamu kwamba mwaka wa 61 ni mjukuu pekee wa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama anayefahamika kwa jina la Imam Hussein ibn Ali. Yeye huyu ni katika wale watukufu waliowasema bwana mtume kwamba Al-Hasan wal-Husain sayyid ash-shababi ahli al-janna, kwamba Hasan na Hussein ni mabwana na viongozi wa vijana wa peponi. Na kumbuka kwamba peponi haingii mzee. Yani hata ukiwa mzee kikongwe, Allah atakubadilisha kurudi katika ujana, utakuwa ni kijana, ndipo upate tiketi ya kuingia peponi baada ya kuwa unamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutenda yaliyo mema. Kwa hiyo ukiingia peponi tu kiongozi wako pale atakuwa ni Al-Hasan wal Hussein, ambao ni wajukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa mwaka wa 61 huyu Imamu al-Hussein alayhi salatu wasalam akiwa katika viwanja vya ardhi ya Karbala, yeye na familia yake, yeye na watoto wake, yeye na wanawake wake na baadhi ya maswahaba, watu wasiozidi takriban watu 72 na 3, walivamiwa na jeshi lenye majeshi ya watu wasiopungua, historia inavyoandika, watu 60,000, bali historia nyingine imeandika kwamba watu 120,000, lakini wanamvamia Imamu al-Hussein alayhi salatu wasalam, ambaye watu walionao hawazidi 60 na ngapi? 62. Lakini kwa nini yeye anasema anaenda kuamrisha mema na kukataza mabaya? Uridu an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar, nataka kuamrisha mema na kukataza mabaya. Lakini anasema wa asira masirati jaddi rasulillah wa abi Ali, na niende mwenendo ule ule wa babu yangu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yani niitangaze dini ya babu yangu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na mwenendo ule ule wa baba yangu Ali alayhi salam, ambaye Ali ni imamu al-mashariqi wal magharib, asadullah al-ghalib. Huyu Ali ibn Abi Talib ndiye ambaye Imam Hussein anatangaza kwamba aende mwenendo ule ule wa Mtume na ule ule wa baba yake Ali. Lakini kilichompata kwa muda alipofika pale Karbala, zile siku 10 takriban akiwa pale katika ardhi ya Karbala, utaona ilipofikia tarehe 7 kwenda tarehe 8 na tarehe 9 mpaka tarehe 10, wallahi imamu pamoja na familia yake, familia ambayo ilikuwa ina wazee humo, ina akina mama humo, ina watoto wadogo mpaka watoto wachanga, akina mama wanaonyonyesha, lakini akina mama wajawazito na kuendelea, walikuwepo hapo, lakini walinyimwa maji kwa muda wa siku 3 mfululizo, hawapati hata tone moja la kunywa. Watoto wanalia kiu, watoto wanalia kiu, watoto wanalia kiu. Akina mama hawawezi kuvumilia kusikia watoto wakilia kiu, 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 hawapati maji. Wakati wanafanyiwa yote hayo, walikuwa pembezoni mwa mto Furati, mto Furati ambao ulikuwa na maji mengi sana. Wanyama wote waliruhusiwa kuyatumia maji hayo, mbwa, nguruwe, wadudu na kadhalika. Lakini mjukuu mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye ni kiongozi wa Waislamu wote watakaobahatika kuingia peponi, lakini ni kiongozi wa Waislamu wote hapa duniani, alinyimwa maji na hatimaye kwenda kupoteza maisha na akapata shahada katika siku ya Ashura, yeye na watoto wake wote na maswahaba wake, wakabaki akina mama na watoto wachanga ambao bado walikuwa wakilia kiu kiu na hawapati msaada wowote. Sasa basi, kwa sababu ya ukumbusho wa mwaka wa 61 Hijiria, tukio hili ambalo ni unyama aliofanyiwa mjukuu wa Bwana Mtume, familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akiwa hana kosa lolote, hajafanya dhulma, hajatukana, hajagombana, hajabadilisha sheria ya Bwana Mtume, bali alikuwa ndiyo anaihuisha ile sheria ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa unyama huu aliofanyiwa wa kunyimwa maji yeye na familia yake na wote waliokuwa pamoja naye, Shia Ithna Asharia Al-Imamia wa Dar es Salaam kupitia kwa Alhaj Sibtain Meghji wakajitolea sadaka zao kuchimba kisima hiki ili kuwakumbuka wahanga wa Karbala mwaka wa 61 Hijiria. Kwa nini? Kwa sababu imamu aliacha amesema neno moja zito sana kwa wale wote wafuasi wake, wale wote waumini, Waislamu wote, kwa sababu alisema neno lake la mwisho anasema hal min nasirin yansuruna, ni nani wa kutunusuru sisi Ahlul Bait? Ni nani wa kutusaidia sisi Ahlul Bait? Sasa mwisho kabisa anasema ma in sharibtum ma'an adhba, vyovyote vile na wakati wowote ule mtakapokunywa maji yaliyo baridi, fadhkuruni, nikumbukeni mimi ambaye nimekufa ile hali nimedhulumiwa, nina kiu kikali, pamoja na familia yangu pamoja na maswahaba zangu katika ardhi ya Karbala mwaka wa 61 siku ya Ashura. Kwa hivyo Waislamu wote, wanadamu wote wapenda haki, tunakumbushwa na imamu ya kwamba kila tunapokunywa maji yaliyo masafi, yaliyo mazuri kama haya, basi tukumbuke familia tukufu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mswalieni Mtume. Kwa hivyo nisirefushe sana, ilikuwa ni kugusia kwamba maji haya ambayo ni uhai wa kila kitu, ukimnyima mwanadamu maji basi lazima tu atapoteza uhai. Mwanadamu akikosa maji, wanyama, mimea, ardhi, vyote hivi huwa vinakufa kwa kukosa maji. Kwa hivyo lazima sasa tunapopata maji haya ambayo ndio uhai wetu, uhai wa mimea yetu, uhai wa wanyama wetu na kadhalika, lazima tuyalinde, tuyatunze, tuhakikishe kisima hiki sasa kinakuwa ni lulu kwetu, tunakilinda, tunakihifadhi. Manake naona vijana wote mko smart ni kwa sababu ya maji haya, au sio vijana? Akina dada wote naona mko smart ni kwa sababu ya kupata maji. Kwa hivyo tuwashukuru sana hawa wafadhili waliojitolea na tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dain wa adhab al-qabr. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mwisho kabisa tusome surati al-Fatiha ili thawabu ziwaendee hao wote waliojitolea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Alhamdulillah.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.